Mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa. Na leo tumeelekea kule Sierra Leone na tunakuletea stori ya mwanaume mmoja ambaye ndo anafahamika kama mwanaume msomi zaidi duniani. Mwanaume huyu ana PhD 5 na anazungumza lugha zaidi ya 18 ambazo zinazungumzwa hapa duniani. Anafahamika kama Dr. Abdul Karim Bangura kutokea nchini Sierra Leone na anachukuliwa kuwa mwanaume mwenye elimu zaidi duniani. Mwanaume huyu ni mwandishi na msimamizi wa kitaaluma, lakini pia mtafiti na mwanasayansi. Ana shahada ya mafunzo ya sanaa katika mafunzo ya kimataifa, lakini pia shahada ya uzamili ya masuala ya kimataifa katika isimu. Lakini pia ana Doctor of Philosophy katika sayansi ya siasa, ni Doctor of Philosophy katika uchumi wa maendeleo, lakini pia ni daktari pia huyo huyo wa falsafa katika isimu, daktari wa falsafa katika sayansi ya kompyuta na daktari wa falsafa katika hisabati. Dr. Abdul Karim ameandika na kuhariri vitabu 35 na zaidi ya makala 250 za kitaaluma. Mwanaume huyu anaweza kuzungumza lugha 18 ikiwemo Kiingereza, Temne, Mende, Krio, Fula, Kono, Limba, Sherbro, Kiswahili, Kihispania, Kiitaliano, Kifaransa, Kiarabu, Kiebrania, Kijerumani na Kiswedish. Sasa huyu mwanaume alizaliwa Agasti 26 mwaka 1953 huko Bo, mkoa wa kusini mwa Sierra Leone. Baba yake alifahamika kama Aliyekunda Bangura, alikuwa msaidizi wa machifu wa Bangura wa Port Loko kaskazini mwa Sierra Leone. Na baba yake Dr. Bangura alikuwa mhandisi. Dr. Abdul Karim aliwahi kusema kwamba katika baadhi ya mahojiano ambayo alikuwa akifanya, ametiwa moyo sana na baba yake. Na nukuu maneno yake, anasema, marehemu baba yangu alihimiza uandishi wangu, kwani alinifundisha kupigana kila wakati dhidi ya udhalimu na dhulma na kukuza sababu ya waliokandamizwa, waliokandamizwa, waliokandamizwa na waliokandamizwa. Alisema hivyo. Na Dr. Abdul yeye alikwenda shule ya msingi na sekondari ya Uhuru huko Freetown, Sierra Leone kabla ya kwenda Marekani kuwa raia wa Marekani. Sasa nchini Marekani, Dr. Abdul Karim alipokea shahada ya ushirika kutoka chuo cha Jumuiya ya Northern Virginia mwaka 1978. Mnamo mwaka 1982 alipata shahada yake ya kwanza na uzamili wa sanaa katika chuo kikuu cha Marekani, Washington DC, Marekani huko. Na mnamo mwaka 1983 alitunukiwa shahada ya uzamili ya sayansi na chuo kikuu cha Stockholm huko Stockholm, Uswidi. Dr. Abdul Karim Bangura yeye alipata shahada ya udaktari wa falsafa pia kutoka chuo kikuu cha Howard, shahada ya uzamili wa sayansi ya isimu kutoka chuo cha Georgetown, shahada ya uzamivu ya falsafa katika sayansi ya siasa kutoka chuo kikuu cha Maryland na diploma ya program za kompyuta kutoka taasisi ya Foley Belso. Shahada ya udaktari wa falsafa pia katika uchumi wa maendeleo, lakini pia ana shahada ya udaktari wa falsafa katika sayansi ya kompyuta. Elimu yake imesheheni sana. Na kutoka pia chuo kikuu cha Columbus, New Orleans na shahada ya udaktari wa falsafa katika hisabati. Kwa hiyo huyu mwamba ana hizo shahada za kutosha kichwani mwake ambazo zimetulia. Yani ukimgusa huku yupo, ukimgusa kwenye hisabati yupo, ukimgusa kwenye maendeleo yupo, ukimgusa kwenye masuala ya kompyuta yuko vizuri, ukimgusa kwenye masuala ya sanaa pia yuko vizuri. Na huyu ndio mwanaume ambaye anasemekana kuwa ni mwanaume mwenye elimu zaidi duniani.